Kijiji kimelala gizani, kuna sauti nyepesi ya jadili na manani. Mzee wa
We mzee, sikiza nikwambie, hizi taarifa nilizokuletea naomba uzitie maanani. Wewe ndio umekuwa chanzo cha kuwatesa wanakijiji katika hii himaya. Ila sikia, naomba waonye vijana wako wawaachie wanakijiji waendelee kuishi huru maisha ya kawaida.
Nyoso!
Naam mzee.
Usafishie hii takataka. Maana naona umekosa kazi. Kazi nzuri kijana wangu.
Mzee upepo, mzee upepo, upepo, upepo.
Msitu wa Koloma kama pumzi ya dunia, majani yanalia kama vuguvugu la roho. Mti mmoja umepinda kama mkono wa siri. Msitu wa Kifunzi, tunapotea, tunazama, hatujui pa kwenda. Kutoka mjini wakaja wawili na mzigo wa hadithi usiojulikana, wakapotelea kati ya kivuli, wakisikia sauti kutoka mbali sana, hatua zaogopa, njia imefungwa, kivuli kina.
Unajua nini? Mimi nimekuchoka sasa. Maana asubuhi asubuhi tu unanizalilisha. Wewe unaamka umelewa.
Hii? Nakuzalisha? We nakuzalisha vipi? Na wakati pombe nakunywa mimi, alafu unazalilika wewe vipi? Wewe ulisikia wapi?
Ah. Ndugu yangu, katika kijiji hiki inatakiwa tuchukue heshima yetu, lakini wewe naona heshima yetu unazidi kuishusha.
Uchukue heshima yako wewe na nani? Mimi heshima yangu mbona ipo? Heshima yangu naheshimiwa, najulikana kwamba mlevi kibandiko, mlevi kibandiko. Kila nakopita watu wewe, haya.
Wewe unaniambia uchukue heshima yako wapi? Heshima yangu mimi ninayo.
Sawa, lakini tambua hiyo pombe ipo siku itafelisha mipango yetu, na sitakuelewa kama ukifelisha mipango yetu kwa sababu ya pombe.
Yaani haki ya Mungu walai. Yaani kama ni mipango bora iferi, ila kuhusu pombe bado hujanishawishi. Yaani kuhusu pombe bado hujaniambia kitu, na kama ndio hivyo bora twende tulikokuwa tunaenda, maana naona unaelekea kuniharibia siku za kuishi. Eti pombe wewe ungeweza kwanza.
Huyu anamwita Chapombe.
Petro, hapo huwezi amini kama vile tumepotea njia. Na sielewi hapa ni wapi.
Acha utani basi ndugu yangu. Unawezaje kusema kwamba umepotea wakati umezaliwa katika kijiji hiki?
Petro, sio utani tena. Hili jambo ni serious. Na kuhusiana kwamba kijiji chetu, lakini hapa mimi zamani sana tumetoka katika hiki kijiji. Kwa mazingira yamekuwa mageni. Hello? Samani brother. Kwanza heshima yako. Samani brother. Mimi hapa na mwenzangu tunatoka zetu mjini huko. Sasa tulikuwa tunaulizia njia ya kuelekea Kinamyumba. Tunaomba tusaidie kama unapajua.
Nadhani njia yenyewe ndio hii. Nyosha na hii njia itawafikisha.
Ni hii?
Hii itawafikisha.
Basi shukrani sana kiongozi.
Asante.
Hawa wana ujanja tena. Nimeshawaweza. Sasa basi, nina uwezo wa kufanya chochote ninachokihitaji mimi.
Kijiji kimelala gizani, kuna sauti nyepesi ya jadili na manani. Mzee wa mbali.
Mwanangu.
Abe mama.
Naona huu ndo muda sahihi wa kunambia babake na mtoto. Maana kila siku ninapokuuliza wewe unanizungusha zungusha wewe. Ujue huu ndo muda sahihi wa babake na mtoto kulea mwanae. Hiki ndo kizazi, mtoto naongea naye hata hakujibu neno.
Yaani kama vile tulishagombana. Mungu tusamehe sisi wanadamu. Tunakuelekea siku zote.
Ah, Petro. Haya mazingira naona kama vile tumepotea. Yaani mazingira yamekuwa mageni kabisa.
Hivi wewe Ubuntu unanichukuliaje kimfano? Yaani umenitoa mjini kunileta huku polini, na nikijua kabisa kwamba wewe ni mwenyeji, inakuwaje tena unaanza kuniambia kwamba umepotea na hauelewi tulipo? Unamaanisha nini sasa?
Habari yako njiwa?
Unajua hutu tusichana tweusi waga tunaringa sana, hata sijui tunaringia nini, na ukikaangalia hakana chochote cha kukafanya karinga, ila kanaringa. Sasa chanzo cha kukataa salamu ni nini?
Njiwa, mimi nimekuja hapa, lengo ni kumchukua mwanangu, maana nahisi atakuwa amezaliwa sasa.
Hivi nyie, alowaambia mje hapa nani? Eh? Na alokuambia hapa kuna mtoto wako ni nani? Waone sura zao zilivyowakomaa. Nishaambia ondokeni nyumbani kwetu, sitaki kuwaona tena. Ondokeni.
Ndiyo naondoka, ila nikirudi nitatumia hata nguvu kumchukua mwanangu.
Sawa, sisi tutaenda, si ndio? Ila ndio hivyo tu, atakuja kumchukua huyo mwanake. Tunaenda, tutakuja kumchukua mwanetu.
Lakini nalaumu nini mwanangu? Na mimi sijapenda kupotea mwanangu. Vipi wewe? Ah. Sasa tukiwa
Vijana, hapo mlipotoka sehemu salama. Naomba mtoke mara moja. Mtoke mara moja.
Kuna sauti nyepesi ya jadili na manani, mzee wa mbali atembea kimya, kivuli chake kirefu kinakatiza njia. Oh, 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 kivuli cha kivunzi, giza la kale lajificha ndani,